Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Ndugu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu ambacho ni kipindi kinachoendelea nacho cha ufahamu wa tiba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tulikuwa tumefika kuzungumzia shurutul amali wa sifatul mualij, sifa za kazi hii au sharti za kazi hii na sifa za tabibu. Sasa tulizungumza clip takriban mbili kwenye kuzungumzia mambo kidogo ambayo ni lazima tabibu awe amejiandaa nayo, na alhamdulillah nafikiri mmefuatilia vizuri kipindi kinavyoendelea. Leo kuna maswali takriban manne ambayo mwenye kitabu ameyasilsil katika mada hii, kisha yakaja jawabu lake moja baada ya moja, na mimi inshallah nitayafuata yalivyo, swali moja baada ya moja, kisha nitafuata majibu yake moja baada moja, ili mwenye kuwa na maswali kama haya awe anajua kwamba ataweza kujibika ama atayafahamu kwa njia namna gani. Swali la kwanza ni kusema ma iddatul mualij, ni yapi maandalizi ya tabibu? Maandalizi ya tabibu ni yapi, au maandalizi ya daktari ni yapi? Kwa sababu kabla aingie kwenda kumtibu mtu ni lazima kuwe kuna maandalizi ambayo analazimika awe nayo. Haiwezekani tu mujarrad wa kwamba umeletewa mgonjwa hata hospitali ukachukua sindano ukamdunga tu mgonjwa bila kujiandaa. Lazima kuna mambo ambayo anahitajika tabibu ajiandae nayo. Sasa pia ikiwa upande wa hospitali kila kitu kina mipangilio, kwa nini kwenye dini yetu kisiwe na mipangilio? Bila shaka itakuwa dini yetu ndio imetangulia kuweka mipangilio ya maandalizi katika tiba kabla bado hujaifanya. Kwa hivyo maidatul mualij, swali la kwanza ni yapi maandalizi ya mualij ya tabibu? Swali la pili, ma hukmu man tajaraa ala hadha alilmi wa huwa laysa min ahlihi, ni hukumu gani ya mtu ambaye atajiingiza kwenye kazi hii ya tiba na hana elimu ya tiba hii, akawa yeye si miongoni mwa watu wenye tiba wenye kutibu, lakini akajifanya na yeye ni tabibu, hukumu yake ni nini kisheria? Hilo ni swali la pili, na tutaenda kuyajibu moja baada ya moja. Swali la tatu, ma shurutul khuluqiyat lilmualij, ni sharti gani za kitabia ambazo daktari anahitajika awe nazo? Sharti gani za kitabia ambazo tabibu, mtu wa ruqya, mtu wa kufanya tiba ya sunna ni lazima awe nazo tabia hizo ni gani? Ya nne, ma shurutul ilmiya lilmualij, ni sharti gani ya kielimu kwa mtu ambaye ni tabibu? Kwa hiyo tumepata mwanzo, ni yapi maandalizi ya tabibu? Pili, ni ipi hukumu ya mtu mwenye kuifanya kazi hii bila kuijua na ikawa yeye si miongoni mwa wenye kufanya tiba hiyo, lakini akajifanya yeye anafanya hiyo tiba, hukumu yake ni gani? La tatu tukapata ni sharti za kitabia ni gani mwenye kufanya kazi hii, kuna sharti gani ambazo anahitajika awe amejipamba nazo kitabia ndio aweze kufanya kazi kama hii. Ya nne ni mashrutul ilmiya lilmualij, ni sharti gani ya kielimu ya daktari. Haya yote tutayafuata moja baada moja, kwa sababu katika shuruti kama hizi ni lazima mtu ashikamane nazo ndio iwezekane kwamba yeye aweze kufanya kazi hii. Asipotimiza hizo sharti, basi kazi hii itakuwa yenye kumshinda, kwa sababu yote yameenda kwa mipangilio ya kitabu na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa moja kwa moja tutaingia kwenye swali la kwanza, ma iddatul mualij, ni yapi maandalizi ya tabibu? Ni yapi maandalizi ya tabibu? Kwa sababu akiwa na maandalizi basi bila shaka. Kwa hivyo tunasema kila ambaye anafuatilia klipu hizi naye anataka kuwa tabibu ama ni tabibu, basi ajaribu insha Allah aweze kushika haya ambayo wanazuoni wanazungumza. Sema wa aqsudu huna bil idda Anakusudia hapa maandalizi, ma yajibu an yakuna alayhi almualij min quwwati iman. La kwanza ni yale ambayo ni wajibu daktari kuwa nayo, yale ambayo ni wajibu tabibu kuwa nayo. Awalan, awe na quwwat aliman, ni lazima awe na imani nzito sana. Kwa nini sharti la kwanza ama maandalizi ya kwanza ya tabibu lazima awe na imani nzito sana? Na imani hapa inakusudiwa ni imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja na ni imani ya tauhid. Kwa hivyo kama ni imani ya tauhid, bila shaka inahitajika iwe nzito sana, kwa sababu bila imani kazi hii huwezi kuifanya. Hapa tunazungumzia imani ya mtu kuwa na huruma, na hapa pia ni imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kila analofanya kwamba kweli biidhnillahi alkarim litakuwa sawa. Kwa hivyo ni imani nzito kuhusiana na mtu yale anayoyafanya katika masuala zima ya tiba. Tayib, kwa tumepata mwanzo, lazima awe na quwwatal iman. Na quwwatal iman huwa inaleta nusra wakati wowote, kama tulivyotangulia kwamba hivi ni vita baina yetu sisi na sheitani, baina yetu sisi na watu waovu, baina yetu sisi na wachawi. Ikiwa ni vita, lazima katika vita tuipate nusra. Na kama ni lazima katika vita tuipate nusra, sharti ya kwanza lazima tuwe na imani, kwa sababu hata Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kuhusiana swala zima la nusra ya kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ya ayyuhalladhina amanu kunu ansara Allah, enyi mlioamini kuweni wenye kumnusuru Mungu, kama qala Isa bin Maryam lilhawariyina man ansari ila Allah. Kwa hivyo hapa ikaekwa kwenye amri ya mtu kuleta nusra, kupeleka nusra mahali popote, ni lazima awe ni mu'min. Ndio Mwenyezi Mungu akaelekeza kwa waumini, enyi mlioamini kuweni wenye kumnusuru Mwenyezi Mungu, kama vile ambavyo waliosema kwamba wako tayari kusaidiana na Bwana Isa bin Maryam alayhi salam, pia walikuwa ni waumini, kwa sababu walikuwa ni wanafunzi wake bila shaka, mpaka kusema kwamba nahnu ansarullah, sisi ni wenye kumnusuru Allah. Walisema amanna bi, mwanzo tumemwamini, washahadu bi anna muslimun, kisha shuhudieni kwamba sisi ni Waislamu. Washahadu bi anna muslimun, nashuhudia kwamba sisi ni Waislamu. Angalia hawa waliotaka kumnusuru Isa bin Maryam walisema tumemwamini Mungu, sisi tunamnusuru Mwenyezi Mungu na tumemwamini. Kwa hivyo kitu cha kwanza katika nusura ni imani ya kumnusuru nani? Kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa imani ni sehemu moja katika maandalizi ya mwanadamu katika kuitafuta nusra au kupeleka nusra kwa waja, lazima awe na muamini Allah, basi bila shaka ni lazima imani yake iwe thabiti. Na wema waliotangulia imani zao zilivyokuwa nzito, ndio wakawa washindi katika kila nyanja zao za ibada, wakawa washindi katika kila nyanja zao za kivita. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya imani. Sio tu wewe kwa sababu umeona kuna Qur'ani watu wanasoma na ukasema majali madhali najua kusoma, wacha nimsomee tu, lakini huiamini, basi Qur'ani haitokusaidia lolote. Au ukapawa dawa ama ukachukua dawa ambayo ni sahihi lakini ukaitumia lakini imani hauna, basi haitokusaidia lolote. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni iwe uko na imani tena iliyothabiti katika moyo wako. Na haya ndio wema waliotangulia wakasema kusifu maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba walipojitolelea kufanya kazi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini yeye, basi walipata nusra. Ndio akasifu watu kama hao akasema waman takun quwwata imana nasirahu, na mwenye kuwa nguvu ya imani ndio yenye kumpa nusra. Fa adhamul khatibu hayyinu hina yastadimu, basi matukio yoyote mazito katika maisha, katika namna zako zote, yatakuwa kwako ni mepesi hina yastadimu, wakati inapochipuka. Kweli hata katika masala haya ya tiba, unaweza kuwa wewe uko kwenye kufanya tiba na ukaona mtu amepandisha nguvu alizokuwa nazo si za kawaida, ana hasira kali sana yule sheitani, kwa sababu anataka kupambana na wewe. Wallahi hutoshinda eti kwa sababu umeinua gym au kwa sababu na mwili mkubwa, la, ati kwa sababu pengine una nguvu sana, la. Inayoshinda pale ni imani. Ndio pale unakuta mtu anakuwa na kisomo, anafanya kisomo, lakini akimwekea mgonjwa mkono hivi, akianza tu moja kwa moja anapandisha, kwa sababu ya nguvu ya imani Inamsaidia huyu mtu katika kupambana na matatizo ya kisheitani. Ndio akasema waman takun quwwata imana nasirahu fa a'dhamu al-khatibu hayyinu hina yastadimu. Kwa nini? Innal aqidata niddu lil hayati, hakika aqida ndiyo ngome pekee ya maisha. Fa in da'at, inapoondoka aqida, fa kullu hayatun ba'daha adamun, basi maisha yake yote mtu ataharibikiwa kwa sababu hana imani, kwa sababu hana aqida, kwa sababu hana tauhid. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho Muislamu wakati anajiandaa katika tiba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni lazima awe na nguvu ya imani. Endelea ndugu yangu kufuatilia kipindi biidhnillahi alkarim, utafaidika kwa mengi. Tutaenda kupata sehemu ya pili au tupate kipengele cha pili ambacho ni maandalizi ya mtu aliyekuwa tabibu. Shukran wa jazakumullahu khaira.